Jamani, ni furaha furaha iliyoje kwamba unaamka asubuhi unaenda kuchapa job, kuchapa kazi kwa bidii. Ila ajabu ni pale unapojitolea kwa nguvu zako zote, unajitahidi kwa uwezo wako wote, kwa hali yako yote, na bado unaonekana hujafanya kitu, bado hutambuliki kwamba umefanya lolote la maana, bado hakuna mtu amekuona. Nafika mahali unaona hapa nahitaji kuendelea zaidi, unahitaji kuendelea kujisukuma. Bado utapata mtu atakwambia sijaridhika. Utapata mtu hatambui kwamba kuna wakati umeumia bila hao kujua. Hatambui kwamba kuna wakati unafurahia, unatabasamu bila kujua kwamba moyo unaumia, bila kujua kwamba moyo unaugua. Nafika mahali unasema mimi ni heri niwe kimya. Nakaa kimya kwa sababu hata ukitoa lile jambo ambalo unahisi ni la kufaa, hakuna mtu anakusikiliza. Hata ukitoa hoja yoyote ile, hakuna mtu anakuthamini, hakuna mtu anakutambua. Nachagua kuwa kimya, maana hakuna anayehisi nachohisi, hakuna anayenielewa, hakuna anayevaa viatu vyangu kujua ni gani napitia. Napitia machungu. Wakati mwingine nahisi moyo unauma, unavuja damu, mwili nauhisi kama unakatwa vipande vidogo vidogo. Unaweka tabasamu mahala ambapo hapafai ili kwamba mambo yaende. Unajitolea kwa hali na mali, unajizatiti nguvu yako yote, lakini thamani yako haionekani. Ni kwa nini iwe hivi? Mbone kusitoke mtu akakutambua? Mbone kusitoke mtu akakwambia unafaa? Mbone kusitoke mtu akakuona juhudi zako zote unazofanya mtu? Ama mimi nauliza zaidi ya vile ambavyo nastahili kuuliza.
Nifanyeje nisikike? Nifanyeje nitambulike? Nifanyeje wanione mimi ni wa maana, hata niseme kidogo? Nifanyeje nipate nafasi kwa machozi yangu na bidii yangu ya kweli? Nifanyeje nitambulike? Kwa sababu mimi ni mtu wa maana, kwa sababu mimi